Au waladun salih au ilmun yuntafau bihi. Ndugu zangu Waislamu, ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye kwamba anatueleza katika Qur'ani, khalaqal mauta, ameumba mauti wala hayata. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza na kitu ambacho kwamba mimi na wewe na sisi sote hatukui ni mwenye kuikubali, hatukui ni mwenye kuizoea. Akasema ameumba umauti, kitu ambacho kwamba sote tunaiogopa na sote tunaichukia, wala hayata na uhai. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ameumba umauti na uhai? Akasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, nani kati yetu ambaye kwamba ana vitendo vizuri. Kwa hivyo kuumbwa kwetu na majini, hapa tunaona kwamba pia majini wameweza kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Mwenyezi Mungu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ameumba, ametuumba sisi na akaumba umauti, akasema mwishowe ni aangalie kati yetu nani ambaye kwamba ana vitendo vyema. Ndugu zangu Waislamu, hii safari inatungoja sisi sote, lakini swali ambayo kwamba napasa nijiulize na tujiulize sote, tumejiandaa vipi na hii safari? Kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Lakini je, baada ya kuonja mauti, baada ya kuondoka hapa duniani, ni nini ambayo kwamba tutakuwa ni mwenye kuyaandaa siku ambayo kwamba Allah anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo kwamba Allah anasema, kwa sababu kutoka asubuhi mpaka jioni sote tuko mbioni kuangalia, je, tumekula? Je, tuko na kitu ambacho kwamba tunayafanya katika maisha yetu ya dunia? Allah anasema hiyo yote ambayo kwamba tunatafuta miaka 5, miaka 10 na hizo miaka zinaenda zote, wala banun wala watoto ambao kwamba leo tuko proud na wao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hiyo yote itakuwa ni yenye kusaidia, isipokuwa yule ambaye kwamba ameenda mbele ya Mwenyezi Mungu na moyo ambao kwamba umesalimika. Moyo umesalimika na nini? Na yale mambo ambayo kwamba ya Mwenyezi Mungu amekuwa ni mwenye kutukataza nayo na kufuata yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anatukuwa ni mwenye kutuamrisha. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakapokufa mwanadamu mambo yake yote yanakatika isipokuwa mambo matatu. Je, haya mambo matatu niko nayo? Je, tuko nayo? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sadakatul jaria, sadaka yenye kuendelea. Ni wangapi kati yetu ambayo kwamba ana siri ambayo kwamba ni yake na Mwenyezi Mungu katika sadakati zake, anajua kwamba haya niliyoyatoa ni siri yangu mimi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuangalie, tuna invest kwa mambo ambayo kwamba hazina maana. Leo tunaweka mali yetu kwa mambo ambayo kwamba hayana maana, lakini ikikuja katika mambo ambayo kwamba ni ya kheri, mambo ambayo kwamba ni ya sadakati, tunakuwa ni wenye kukataa kuyafanya. Kwa hivyo, je, mshairi anauliza, je, uko na siri ambayo kwamba ni baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, uko na mambo ambayo kwamba sadaka ambayo kwamba ni siri yako wewe na Allah? Kwa hivyo, balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua. Jambo la pili, waladun saleh, watoto wema, wazazi ambao kwamba tuko nao hapa leo. Ukiondoka utasema alhamdulillah, niliacha kizazi ambacho kwamba ninakufa, lakini watakuwa ni wenye kuniombea, au umeacha kizazi ambacho kwamba ni kizazi ambacho kwamba hayatambui Mwenyezi Mungu. Watoto ambao kwamba tunalea katika mazingira gani? Je, mtoto ni mtoto kwa wazazi wake au mtoto ni mzazi kwa wazazi wake? Kwa sababu leo tumeacha watoto wanasema venye wanafanya, wanataka, wanafanya venye wanataka. Watoto wetu tumeandaa vipi katika mazingira? Tuangalie saa hii dunia imeharibika, wanaotumia kuharibu dunia zaidi ni hawa watoto. Tunasikia kuna Gen Z. Wacha Gen Z ambao kwamba tunaongea, wale watoto ambao kwamba wanakuja baada ya Gen Z ni wabaya kuliko wale ambao kwamba tunalia. Je, mtoto wangu na wako na sisi sote tumewaandaa vipi katika mazingira? Na mwisho, ilmu ni yuntafau bihi, elimu yenye kunufaisha. Ni nini ambayo kwamba katika elimu yako ya dini na dunia yako unajua ukasema leo nikiondoka nilikuwa najua Suratul Fatiha, nimeondoka kuna mtu anasoma Suratul Fatiha. Leo unajua kudrive, wacha hata mtu wa nje, ndugu yako ambaye kwamba unaishi na yeye anajua kudrive. Uko na gari lakini hautaki mtu yeyote aguze gari yako.
Uko na elimu ya kapenta, hautaki kumfunza mwenzako. Kwa sababu gani? Ya ekni na chuki ambayo kwamba tuko nayo ndani ya moyo wetu. Mtu anaona ako radhi akufe na elimu ako nayo. Wangapi ambao kwamba katika maisha yao wanajua kutengeneza vitu tofauti tofauti? Ndugu zangu Waislamu, nikimalizia, mama ambaye kwamba tunamzika, yoyote ambaye kwamba ataulizwa hapa atamtaja kwa wema. Yoyote ambaye kwamba ako hapa, uko hapa kwa sababu ya mapenzi ya ule mama ambaye kwamba tumemzika hapa leo, ameondoka. Ndugu zangu Waislamu, hakuna mahali ambayo kwamba alikuwa akipita isipokuwa atasimama katika biashara za watu anawajulia hali. Hakuna mahali ambayo kwamba atakuwa ni mwenye kufika isipokuwa mama huyu tunayemzungumzia leo. Wallahi ndugu zangu Waislamu, alikuwa anajua ni wagonjwa wangapi wa Kunguluni. Anakuja Ijumaa saa 3 anatembea nyumba zote za Waislamu, wale ambao kwamba ni wagonjwa, anawajulia hali. Na uzee wake, umri wake ambao kwamba ako nayo, alikuwa anakuja mapema msikitini anaswali siku za Ijumaa. Katika vijana ni wangapi tuna nguvu zetu, ibada tumeacha? Ni wangapi tuko hapa tumemsindikiza mama yetu adhuhuri hatujaswali? Ni wangapi tuko hapa hatujui kama alasiri tutafika? Niko hapa, labda asubuhi nitakuwa ni mwenye kuzikwa. Uko hapa, labda asubuhi utakuwa mwenye kuzikwa. Lakini tujiulize na nijiulize, ni yapi ambayo kwamba tumeyaweka katika siku ambayo kwamba ni ya kesho. Ndugu zangu Waislamu, almauti yati baghtatan. Mama, kwa wale ambao kwamba wanaweza sema kwamba kuna wale waliokuwa na yeye jana.